Alhamisi asubuhi Wakenya waliamkia habari za tanzia za mwenyekiti, mwanasiasa, mkulima na mfanyibiashara Jackson Kiprotich Kibor. Kwa mujibu wa familia, Kibor aliaga dunia saa 5 usiku wa Jumatano katika hospitali ya St. Luke alikokuwa amelazwa tangu tarehe 7 mwezi huu. Mkewe mdogo Unita Kibor amesema Kibor alianza kupata shida ya figo na mapafu baada ya kupata virusi vya homa ya korona.
Amekuwa akitumia oxygen for like 2 years or amejaribu na amekuwa fighter na amekuwa akiamini Mungu, na yeye alikuwa mtu mwenye alikuwa haogopi chochote, sababu yeye alikuwa mtu strong.
Mzee Kibor atakumbukwa kwa kugonga vichwa vya habari nchini baada ya kumpa talaka mkewe wa pili Josephine Kibor waliokuwa wameishi pamoja kwa muda wa miaka 51.
Mzee taught his children his life and he taught his children the hard way. Ulikuwa unaweza fikiria hataki watoto as the media vile ilikuwa ikiendelea, lakini hata there is a time nilimuuliza ni kwa nini unafanya hivi, akasema hao watoto ni wajinga, tusipowafundisha hivi hawatajua chenye wanafanya. Hii mali utaona vile wataiharibu.
Shoka lilo hilo lilimwangukia mkewe wa tatu Naomi Kibor baada ya mzozo wa shamba hili la familia kuibuka.
Hata sisi wenyewe wa mama tulikuwa tukicheza tunawekwa kiboko kabisa. Hata saa zingine anasema nimekudivorce, wewe umeenda, wewe toka, huyu mwingine nimefanya hivi, lakini all of a sudden recently tunajikuta tuko pamoja tu tena. Anasema ulikuwa nimekufukuza, si wewe bado uko kwa nyumba yako, ulikuwa umeenda wapi?
Wakati mmoja Kibor alienda mahakamani kuwazuia wanawe kumshurutisha awape urithi na kesi hizo alishinda. Mwana wa Philip anasema baba yao aliwaambia alikusudia kuwadhibitishia kwamba licha ya kutopata masomo bado alikuwa na busara ya kutosha ya kupambana nao mahakamani bila ya kutumia mawakili.
After 7 years in court, he won the case. They went to court of High Court, he won the case. So he wanted to win the case. So he won the case and he was now happy that he had took to those guys. And then after that we met and he told them, this is the way it is going to be, and everybody has accepted.
Mwaka jana baada ya kubatizwa, Mzee Kibor aliwaita wanao 28 na wakeze watatu kufanya maridhiano. Mkewe wa pili Naomi anasema Kibor ameacha familia ikiwa imara. Katika miaka ya hivi majuzi, kutokana na umaarufu wake, Kibor ameenziwa na jinsia ya kiume, hasa vijana, na hata kumpa cheo cha mwenyekiti wa vuguvugu la kutetea haki za wanaume katika mitandao ya kijamii. Katika ulingo wa siasa, Kibor atakumbukwa kwa ujasiri wake wa kumtaka hayati Moi mwaka 1992 amtaje mrithi wake wa kisiasa endapo ataondoka mamlakani. Kibor alikamatwa na kulazimishwa kumpigia magoti Moi katika ikulu ya Nairobi. Serikali ya kaunti ya Uasin Gishu pia ilikabiliwa na wakati mgumu na ilimruhusu Kibor asilipe ada ya kuegesha magari baada ya kuzua kioja wakati mmoja. Kwa familia, wenyeji na Wakenya kwa jumla, kifo cha mzee Jackson Kibor ni pigo kubwa kwa taifa, lakini kumbukumbu zake na mchango wake katika jamii zitasalia kama mfano kwa vizazi vijavyo. Timothy Simwa, runinga ya K24, Kipsangui, kaunti ya Uasin Gishu.